Kwa sababu wana makosa makubwa. Wamepeleka Sri Lanka ya uongo kwa wakuu wao, na wakuu wao wamechukia, na ndio kawaida yao kuchukia kwenye makosa kama haya, na sio kwa Hadija tu, kwa upande wao, kwa yoyote anayefanya matukio makubwa kama ya Hadija.
Nimekuelewa kuhani, nimekuelewa vizuri sana.
Ila kitapoisha kifungo chao lazima watarudi tena kwa spidi kubwa, na inawezekana akarudi Hadija, eiza wakaja wengine wakali kupita Hadija.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Hao ni wakali hatari, tena hatari kubwa, na hapo ndio itapoingia hatari kubwa katika kijiji chetu. Sasa basi, Bwana Magae, Shamte, Juma, Sri Lanka ikafichwe, lakini muda ukifika wa Sri Lanka kufanya kazi yake itahitajika tena tena haraka iwezekanavyo.
Ndio kuhani.
Binafsi imani yangu kubwa ipo kwa Juma. Namwamini ni shujaa, ni shupavu.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo.
Nimekuja na maagizo mazito kutoka kwa kuhani. Kuhani anasisitiza ile Sri Lanka ukaifiche mbali, tena sehemu ya maficho makubwa, mahali ambako hawezi kuona kiumbe yeyote, na hasa hawa viumbe wenye uhasama na vita na binadamu. Ikumbuke kuwa Sri Lanka asili yake ilitoka kwa nyoka. Sasa kama asili yake imetoka kwa nyoka ikaweza kukuingia wewe, ni rahisi pia kuingia kwa kiumbe yeyote. Hivyo natakiwa uwe makini sana. Ficha sehemu ambayo yenyewe hawezi kuona mtu, na unavyotaka kuficha hakikisha imefungwa kwenye kitambaa kiwe cheupe au chekundu, na ikae kwenye maficho makuu, sio maficho ya kawaida kawaida, maficho makuu. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Mimi labda nikutoe shaka Bwana Magae. Unajua mimi nafuata maelekezo. Kwa hiyo nikutoe hofu ya kwamba mimi nitasafiri kuelekea mbali sana. Nitakwenda Sadoka. Nitakwenda kuhifadhi hazina hii sehemu ambayo nimeelekezwa. Sadoka ni mbali sana. Nafikiri safari ambayo itakayonigharimu siku nzima kama sikosei. Mimi kesho nitadamka mapema asubuhi, nitaanza safari. Na nitahakikisha anioni kiumbe yeyote mwenye vita au mwenye hasama na binadamu. Nitailinda, nitahakikisha ninahifadhi sehemu salama. Hiyo ndio ahadi kubwa ninayoweka kwenye kijiji chetu, kwa sababu ile ni hazina na lazima nikahifadhi sehemu stahiki.
Juma, kijiji kinakutegemea sana wewe. Kijiji kinaamini kwamba kila jambo lipo mikononi mwako. Kama utakosea Juma, sisi tumekwisha. Naomba kuwa makini sana kwenye hilo, na ndio maana nimeona bora nialete maagizo mazima mazima niliyopewa na kuhani. Kuwa makini Juma.
Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Mioyo inapendana, pendana, pendana,
Zulea, mimi nimekuita hapa kukupa taarifa fupi tu. Ni fupi lakini nimeona si mbaya kukushirikisha. Mungu akipenda, kesho nitakuwa na safari. Nitaianza asubuhi na mapema sana. Na safari yangu itanigharimu siku mbili. Yaani siku ya kwanza kwenda siku nzima na siku ya pili ya kurudi. Ni mbali kidogo, na usafiri nitakaotumia nitatumia miguu. Ndio maana nitachelewa sana kufika na kurudi pia. Huko ninapokwenda ndipo nitakapokwenda kuhifadhi Silanka. Kwa maelekezo ya kuhani, inatakiwa Silanka nikahifadhi Sadoka. Kwa maelekezo ya kuhani, inatakiwa Silanka nikahifadhi Sadoka. Kwa hiyo ni kuniombea tu, kwa sababu safari yangu itakuwa ni hatari sana. Nitapita kwenye mito, nitapita kwenye mabonde, nitapita kwenye msitu mikubwa mikubwa mpaka nifike huko.
Sawa Juma, mimi nimekuelewa. Ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu hiyo safari yako uende salama na urudi salama.
Nafurahi sana Zulea kwa sababu unakwenda kuwa huru sasa, lakini na mimi pia ninakwenda kuwa huru. Nafikiri tunaweza kupata wasaa mzuri wa kuzungumzia na kupanga. Kwa hiyo ninafurahi sana. Cha msingi ni kuniombea tu, kuniombea kwa Mungu niende na nirudi salama, kwa sababu ya namna au njia ninazopita. Naenda kwa ramani, maskini ya Mungu.
Nikutakie tu safari njema kwenda.
Mioyo inapendana, pendana, pendana, na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo. Tatizo kiapo, kiapo, kiapo.
Juma, nilikuwa nasubiri uniambie kuwa twende wote da. Ningeumia.
Sasa Zulea, mimi nakuachaje wakati kaka yangu ameshaanza processes zote, na endapo kama barua itajibiwa vizuri kwa wakati, taratibu zitafuata. Baada ya hapo tunaondoka. Mimi nakuachaje kwa mfano?
Mimi nafurahi kusikia hivyo Juma.
Tunaondoka wote Dar es Salaam, tunaenda kuanza maisha mimi na wewe.
Sawa.
Sawa mama. Mpunguze kudeka sasa, kaka yupo hapo ndani, anaweza kaja kazi. Dogo vipi tayari tujimulikisha nini dogo? Unajua brother mwenyewe. Ila binafsi mimi namshukuru sana kakaangu sababu tayari Sri Lanka imehifadhiwa sehemu salama. Kilichobaki ni mimi na wewe kuondoka Dar es Salaam.
Nikamwona shemeji yangu Mbauzi, Conscious. Nitafurahi sana nikiwaona.
Nimefurahi sana.
Nakupa wote wote, kwenye shida na
Nafurahi. Nakupenda sana sana, nakupenda.
Mimi pia nakupenda sana.
raha, nikidondoka uniokote. Mimi mwenzako nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Sasa Bwana Juma, wewe nenda salama, Allah akakusimamia kwenye ndoa yenu, muishi salama, kwa sababu siku zote maisha ya ndoa ni mfano wa taa ya baskeli.
Ndio.
Yaani vile unavyokanyaga, unavyotumia juhudi kukanyaga zile pedo, ndivyo taa inavyowaka. Sawa? Maana yangu ni nini sasa? Kwamba kwenye maisha ya ndoa wewe ndio utakayefanya ndoa yako itulie na wewe ndio utakayefanya ndoa yako yumbe yumbe.
Kwa hiyo katumia akili nyingi sana kuishi na mkeo. Si unanielewa?
Kaishi salama, kaishi na watu vizuri. Zaidi mheshimu sana mume wako. Anayosema mume wako ndio lisikilize sana.
Mimi nimekuelewa vizuri sana kaka.
Sawa.
Nimekuelewa vizuri, lakini pia nashukuru kwa usia wako. Mimi naenda kwa sababu hata hii ndoa tuliofanya ni ndoa ya kimila.
Sawa. Sahihi.
Kwa hiyo ile ya kawaida ya kiserikali au ya kidini hatujafanya Kwa hiyo mimi nitarudi.
bado.
Na uzuri pia nina ahadi. Nitarudi kabla ya kifungo cha Hadija kwa ajili ya kuja kutambulisha Zuu.
Sawa.
Zaidi ya mume wako, sijui kama utamheshimu nani mwingine.
Sawa mama, nakuelewa.
Basi baki salama.
Sisi tunashukuru, tunashukuru. Usisahau ibada.
Mama. Jamani, haya, haya mama. Haya mama. Nashukuru.
Sasa wewe shika hii hapa.
Ah, ngoja
bana, mwende salama, mrudi salama. Sawa.
Tunashukuru jamani.
Juma, Usisahau ibada bwana.
Naam. Sawa kaka, Nashukuru sana kaka.
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Sawa. Sawa.
Basi tukipanda gari tutawaambia.
Haya, sawa. Ah, Juma. Haya bwana.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo.